Lucifer alipoasi kule mbinguni, alitupwa duniani na akapelekwa mpaka kuzimu. Ndio maana wasomaji wa Biblia wanaelewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, vita vilipiganwa mbinguni, Mikaeli na majeshi yake pamoja na shetani ambayo ni Lucifer. Shetani alitajwa kuwa shetani kwa sababu ya sifa ya uasi, lakini jina lake ni Lucifer. Hebu sema amina. Na majeshi yalipopigana, Biblia nasema aliposhindwa shetani, ndipo Mungu mwenyewe kwenye kiti cha enzi akatangaza, anasema sasa kumekuwa na wokovu mbinguni, maana yule mshtaki ametupwa, awashtakie ndugu usiku na mchana. Alafu Mungu akasema ole wao wakao juu ya nchi, maana amekuja mshtaki akiwa anajua muda wake ni mchache, ana ghadhabu nyingi. Kwa hiyo shetani, kwa sababu ya Biblia inavyosema, alitengenezewa mji na Mungu unaitwa kuzimu, chini ya ardhi. Ule mji shetani amefungiwa huko. Kinachofanya kazi ni zile roho zake ambazo kama ambazo zilitaka zimpite Mungu shetani ili naye aabudiwe naye asujudiwe. Aliposhindwa, dhamira ile ile, nia ile ile ameshuka nayo kuzimu. Kwa hiyo anatumia wale malaika walioasi. 1 ya 4, Biblia inasema 1 ya 4 waliotoka mbinguni ni malaika wengi sana. Wao ndio wanaoitwa mapepo, wanaoitwa majini, wanaoitwa kila aina jina. Wanapotafuta kutoka ulimwengu wa giza shetani, wanabeba tabia ya shetani ulimwenguni ili mwanadamu amsujudie shetani. Kwa hiyo shetani anajifananisha kama Mungu ili achukue ile nafasi ya Mungu kuabudiwa na yeye apate kufanyaje? Kuabudiwa. Hebu sema amina kama unanielewa. Kutoka mwanzo Mungu alipowaokoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, anawapeleka nchi ya ahadi, Mungu aliwatahadharisha mapema kabisa. Aliwaambia huko mnakokwenda msisujudie kitu chochote huko mnakokwenda. Mstari wa 3 anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo shetani anajifunua kama miungu, mizimu, ili kuwakamata wanadamu. Na jambo hili kwa kurahisisha, amefanikiwa kuwakamata wengi. Kwa nini? Kwa haraka haraka, historia ya Ukristo Afrika ilianza miaka ya 1800 na kitu, wamishonari walipoanza kueneza neno la Mungu. Ni sawa si sawa? Kabla ya hapo nchi ilikuwa giza. Kwa hiyo aliyeabudiwa na kusujudiwa na mababu zetu na mabibi zetu alikuwa ni nani? Ni shetani. Lakini hakujifunua kama shetani, alijifunua kama Mungu anayewasaidia wanadamu. Na ndiyo maana Biblia imetahadharisha. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari wa 7 inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, maanake walishapita wakafa. Ni sawa si sawa? Baba zetu walitenda dhambi. Anapoelezea baba zetu, acha babu yako mzababu mzababu, anaelezea mababa waliopewa na Mungu neema ya kumtumikia ambao ni Waisraeli tangu alipowatoa Misri. Tunaenda sawa? Anasema baba zetu walitenda dhambi nao sasa hawapo, maanake waliishi duniani wakakosea mbele za Mungu, shetani akawashika, sasa wakaisha ile maisha, mwisho wakafa. Alafu mstari unaofuata sema baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, lakini sisi, maanake watoto wao, sisi tunavuna nini? Maovu yao. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo, sisi tunavuna nini? Maovu yao. Sikiliza, kwa nini watoto wavune maovu ya watu waliokosea ambao ni wa baba zao? Kwa sababu shetani anachofanya, mtu akimwabudu shetani afanyi makosa, anamshika yeye, anashika na uzao wake. Angalia kibiblia ilivyoandikwa. Tumesoma kitabu cha Kutoka sura ya 20, si ni sawa? Sasa mstari ule wa 5, angalia Mungu anavyosema. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mstari unaofuata anasema hivi, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Umeona huo mstari? Na wapatiliza nani? Wana. Wana si ni watoto wao? Wana wa maovu ya baba zao. Kizazi cha ngapi? Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo baba alimsujudia shetani. Wewe ambao ulikuwa hujui hata kama shetani alisujudiwa, unakuja kuzaliwa kwenye ile generation, unajikuta shetani anakuambia na wewe una haki kwangu. Hata kama unitaki ndio sheria, una haki kwangu. Hata kama hunitaki una haki. Ndio maana Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, sisi tunavuna maovu yao.